Mwanamke akaimbani, mwanamke anakimbia, mwanamke hivi, ni hana amani. Akisikia watu FINCA wamefika, akisikia nje gari imesimama, Access wamefika, hana amani. Yaani amani ni kitu cha kwanza. Ndio maana Yesu akasema amani ni wapayo. Amani ni kitu cha kwanza. Nilipata amani, nikafurahi, nikafurahi tena na tena, nikatamani nihamie huku kanisani. Yaani nikatamani kama nihamie hapa. Yaani maana niliona hapa ndo kuna kila kitu ambacho moyo wangu unakihitaji. Nikaendelea kuja, yani nikaendelea kuja kanisani, nikawa na amani, nikafurahi, nikawa nakula kila kitu. Lakini saa ingine naogopa, tunakunywa chai, lakini akili nyingine inaniambia hapana. Yule mtu wa Mungu aliniambia kila kitu nile. Kumbuka siku moja mimi nilisikia wamama hapa wanaongea, mimi kwa masikio yangu, jamani, huyu dada kwa nini asimwambie mtume kama ameathirika? Kwa nini anamficha? Mtume waga anaongea kabisa, watu walioathirika wanapona. Kwa nini hawi wazi? Si amwambie tu. Sikuwahi kumwambia mtume na sikuwahi kumwambia mtu, ni leo ndo nimesema. Na nimebakiza mwezi mmoja nimalize mwaka hapa. Sikuwahi kumwambia mtu. Lakini kwa sababu nilikuwa najua ni vitu gani vilikuwa vinanitesa. Sasa ile kukonda ndio ikapelekea watu wanasema mtume anaombeaga kabisa wanapona. Kwani asiseme ukweli, anaona aibu? Sikuwauliza, sikusema chochote, nilinyamaza, nikaendelea kuja kanisani. Huku ndio mimi kwangu, mimi naona kama huku ndio kila kitu kwangu. Nikikosa tu
Watu hawajui injili. Unaona mama kama huyu. Pepo alijua kwamba ameshapata amepona. Kwa hiyo wanaenda watumie vinywa vya watu wengine. Kama angalia nabii, angalia ni mtume, ni mwaminifu wa nani. Kwa hiyo ikabidi aingie humu ile yule asikie. Alikuwa ni wewe ndio kutoka nishangaa wamenisema. Eti amesha kwenye mtaa. Jamaa ametoa WhatsApp. Si yeye amekonda, si ana ukimwi. Yeye alikuwa anacheka. Yeye anajijua mimi sina ukimwi. Si ndio watu wa Mungu? Mimi naangalia Yesu, waseme waseme, Yesu ni Bwana. Ndio. Lakini ndio maana
mimi sitaki.
mwache, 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 mwache. Nimekuamuru kwa jina la Yesu. Nasema geuka uje hapa. Malaika piga. Malaika piga miguu, piga tumbo, piga macho, rudi hapa. Makofi, makofi.
Naye
Ni nani?
hawezi hata, yani hata wanawake hawampendi. Hawampendi. Hata wakiona na rafiki, utamweza Mary wewe, utamweza Mary, mama kuringa.
Kumbe ni nini?
Yani siku nyingi.
Na biashara yake aliyekuwa anaivuka ni nani?
Yani biashara yake huyu ila linapambana, lakini tunamaliza hela. Linapambana tunamaliza hela.
Umeona? Hata kutoka ndio hapa wachungaji wanakuja na kutoka mchungaji ni agent wao.
Yani linapambana, yani tumeliweka chini mwaka mzima linaumwa.
Ndio wanakuja milioni 5 milioni 3 wanachukua, yeye hajui. Lakini ni agent wa wale wanaotuma. Siko umeelewa?
Yani
Sasa nikusaidie. Kwa hiyo kama mimi ningepokea chochote kwako, Yesu asingemuona, ningesaidia. Ndio maana anasema mtume nimekuwa no.
na hapa yani huyu toka amezaliwa, hata kwa waganga, hata kwa wachungaji, hajawahi kupandisha majini. Ndio leo miaka mtoto wake ameolewa miaka 21 iliyopita. Hey.
Sasa msipotezee muda. Kuanzia leo funga virago na mwachie mwanangu azaliwe katika madhabahu.
Basi.
Bye bye. Asante. Mwanangu kombolewa. Funga virago. Wewe chini mama, jina masturbation kwa
Kwanza.
Mko ngapi? Kwanza?
Kwanza. Mimi Mwarabu.
Wewe ni Mwarabu. Unaona? Ndio umeoa.
Mimi ni mwanaume Mwarabu toka zamani, akiwa na mume wake binti mdogo.
Wewe ni Mwarabu. Wa wapi? Wa wapi?
Mimi nilimfuata mchana akiwa amelala kwenye kochi, nikaingia ndani mwake akiwa mdogo ndo ameolewa. Mimi nikalala naye pale kwenye kochi. Kuanzia siku hiyo, huyu ni mke wangu.
Sasa
Hakuna mwanaume anatukana wanaume, huyu anatukana.
kwa hiyo mume wake
Hata leo hapa ametukana sana.
hata leo anakutana na mwanaume anatukana.
Anatukana, anatukana, anadharau sana.
Subiri kwambie, mume wake, kwa hiyo mume wake kukimbia ni nyinyi.
Ni mimi nilimtoa.
Unaona?
Maana yule mwana mdogo sana huyu.
Unaona? Hebu ndio hizo. Eti ndio eti ukiona kwa padre atasuluhishe au mchungaji.
Mwanaume yule nimemfukuza miaka 10 iliyopita nikamfukuza.
Ndio.
Nilikuona YouTube si kwa majini yale. Ulipandisha majini hivyo, umejizalisha hivyo. Nikamwambia Mungu wangu, hivi si wangekuwa na posti tena na tena tena na tena ili watu waone nini kilichokuwa kinanitesa. Kumbe wameposti mara moja. Nikaambia uliona mara moja tu. Yaani natamani waposti kila siku,
Amina, amina, amina. Mshangilie Mungu.
kwa sababu hao walioona na wewe ukiwemo, wakati ninaumwa hakuna aliyekuja kunipa pole, hakuna aliyenisaidia maumivu yale, hakuna, bali watu walikuwa wanatarajia tu kusikia kwamba Mary amekufa. Kwa hiyo nikamwambia mimi natamani waposti kila siku, madam mimi niko hai, nimepona, siumwi tena, sijali juu ya kupostiwa. Ni ushuhuda pia kwa watu wengine, watanifuata wataniuliza. Basi akanyamaza, hakuwa na neno la kuniambia. Watu wa Mungu, toka nimefika hapa sijawahi kupungukiwa, sijawahi kukosa amani, sijawahi kuteseka kwa jambo lolote lile. Yaani Mungu amenitendea wema, amenitendea mema, amenipa kicheko. Mungu wa madhabahu hii yupo kanisani. Kila tukija, ndugu yetu, mambo ya kanisani ulianza lini? Mbona tulikuwa wote huku? Nikawaambia niacheni, huko niliko ndo nilikoponea. Mlikuwa mkija mnakuta nimelala hapa dukani, mlikuwa mkija mnakuta nawalalamikia, mlikuwa mkija mnaniambia mimi nimekonda. Sasa huko nilikoenda huko ndo kila kitu kiko huko. Hapo dukani kwangu kulikuwa kuna changamoto pale nilipajenga mimi, lakini mwenye nyumba alinipa ushirikiano mwaka mmoja. Miaka mingine iliyofuata alikuwa hanipendi, alikuwa hanitaki, anapita mpaka kule ng'ambo, hawezi kupita kwenye mlango pale wa duka. Kila mwaka mimi naambiwa nitoke, kila mwaka naitiwa notice, kila mwaka naitiwa samasi za mahakamani, kila mwaka naitiwa barua za ongezeko la kodi. Sikuwahi kufurahia biashara, sikuwahi kuona. Yaani unampa kodi leo, baada ya wiki moja anakuletea samasi ya kuitwa mahakamani, kisha ukarabati wa nyumba. Sasa mbona amechukua kodi yangu tena amechukua mwaka mzima? Sikuwahi kukubalika hata siku moja. Sasa nikashangaa. Akaanza, mimi nimekuja hapa mwezi wa 12. Kufika pale mwezi wa 4 wa 5 anakuja, hey, mama wa kanisani, huyo Mungu wako uliye naye huyo mshikilie. Yaani kwa kifupi niwaambie Mungu amenitendea. Wapendwa, hata kama hujatendewa leo, usikate tamaa. Utatendewa kesho, utatendewa kesho kutwa, utatendewa sana na sana. Yaani mimi ni mfano hai kwa watu hapa kanisani, mimi ni mfano hai kwa watu wa mtaani, mimi ni mfano hai kwa watu wa Lumumba dukani kwangu kule. Inafika mahali sasa yule mwenye nyumba anakuja ananiuliza, Mary, unataka ulipe kodi shilingi ngapi? Yaani nimemwambia kwamba ilikuwa kila mwaka ni ongezeko la kodi, barua kila mwaka na lazima nitailipa. Aliyoisema ni lazima nitailipa. Sasa mimi naulizwa, Mary, unataka kulipa kodi shilingi ngapi? Kodi
Na alikuwa analipa kodi shilingi ngapi? Alikuwa analipa kodi shilingi ngapi?
yaani mpaka hapo mimi nilikuwa nalipa milioni 7 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na nilianza kwa milioni 3. Lakini kila mwaka nilikuwa napandishiwa kodi. Nilipa kodi ya milioni 4. Hivi kweli hapo nitaacha kumshukuru Mungu?
Hivi kweli hapo nitahama madhabahu hii? Na nikitoka hapa mimi nitakufa, kwa sababu sikujua kama ningekuwa mpaka leo. Mungu ametendea mambo mengi sana, ni mengi. Nikapata msichana wa ndani mchawi, akanitesa akanitesa, ananiambia eti usiku anaona mtu anakuja mara anashika nywele, kumbe ni jopo lake wanamfuata, lakini naye yuko madhabahu hii na uchawi wake ulishaisha. Nani anakumbuka siku niliyotapika pipi hapa? Nilikuwa nimepikiwa chakula na huyo msichana usiku. Kile chakula alivyokileta pale, nikaona mbona hii ni nyama, lakini naona kama ni maini. Na najua mimi ndio nanunua nyama, lakini naona ni maini. Zile nyama kama zina vitu vya damu damu, yani kama damu ambayo imepikwa ikaganda ganda hivi. Sasa nikala, nikaomba, nikala vijiko viwili vya wali, nikala nyama moja. Moyo ukakataa kabisa. Nikila sisikii kama ni nyama. Yaani sijui nakula kitu gani, nikaacha kula nikana.
Wewe nitakutolea wewe, nitakutukia toka moyoni. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Angalia mama anapita. Ili jue neno sio la kwangu, angalia hiyo. Angalia tuendelea. Kama neno sio la kwangu. Angalia tuendelea. Angalia tuendelea. Sio neno la kwangu, ni la Bwana. Mwanangu amesamehewa. Kwa neno la kwamba mwanangu amesamehewa, linatenda muujiza. Ina maana umesamehewa kutoka moyoni. Hebu sema, angalia. Hebu mwanangu amesamehewa kwa mama huyu hapa atakasike. Takasika mama. Hapo kwa baba. Alafu unaona huyo aliyefanya hayo, ndio watu wengi mafuta. Hapo kwa Sema, ee Yesu, sitadharau madhabahu haya tena, wala mtumwa wako ili walipata, wala kumdhihaki. Ee Yesu, tembelea mimi, tembelea maisha yangu, tembelea akili yangu, tembelea moyo wangu, tembelea malengo yangu. Ee Yesu, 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 mwana wa Daudi, nionekanie. Kuna nini? Kuna nini? Sio kuchukua kwa kamera tuone. Ni watu ambao Mungu na Mungu. Sema Bwana Yesu, nitetee. Unaamini nitatoka bure. Lazima nguvu hiyo hiyo imekuja. Amtaki Bwana tuone. Amnijui. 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 Mimi askari Bwana. Ni askari wa Yesu Kristo mwanasiasa. Sikuja kuchekesha, sikuja kufurahisha. Nakwambia kusema waambie wanao. Anasema mwasamehe. Anasema mwasamehe. Nasema surprise. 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 Promotion. Promotion. Achia. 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 Kila mtu atakuomba kwa damu takatifu. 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 Yesu akisema nitakuwa pamoja nawe. Nasema surprise kwa biashara. Surprise kwa biashara. Surprise kwa biashara.
Kwa binti yangu tukaja kanisani. Nimeingia tu nimekaa kwenye kiti, hali ikabadilika, homa, mwili ukaniuma, kichefuchefu, yaani sielewi, na nimekuja mzima.
Lakini nikatoka nje narudi, natoka nje narudi, natoka nje narudi. Muda unavyoenda nachukua ile maji ya baraka na kunywa, nikijua mwili utapona. Nikinywa yale maji ndio unasikia kama nakufa. Mwisho wa dakika sasa nilitapika pale. Kwanza nilitapika pipi nzima, na nilikuwa na miaka hata 10 mimi sijala pipi kifua ambayo imetolewa tu hivi kwenye karatasi yake ndio niliyotapika. Na nilikuwa na zaidi ya miaka 10 sijala. Nikatapika. Nikaitwa mpaka huko nikatapika sana.